Party people, welcome back to the best station in the world. This is PPP TV, and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News. Ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Eugine Micah.
And of course, kama kawaida ni Lucy Ogunde in Masani ya Urban News from Monday, Wednesday and Friday at 7:30 p.m. and also from Monday to Friday at 2 p.m. Kwa sasa tuende kwanza kwa highlights.
Jesus King.
Finally, Albert Ojwang amekuwa laid to rest in his home in Homa Bay and wase wamedu vitu mob huku hivi nje yenye imeshtua watu, wakaendapo wakaenda kwa different places, but this time round it's all about love and unity. Kwa show na kuambia details zote na nakupatia motion zote. Tulia.
Today's show is very special, manze. After kuongelea maandamano, after kuongelea the burial of the one and only Albert Ojwang, leo tunakaa chini kudiscuss a lot of things na guest mtakuwa tunakuletea. In a few minutes tunaleta guest mnoma na atakuwa anakuambia everything about him or her. Huwezi jua ni nani, so kinataka ufanye ni utegee pale. Lucy, uko tayari?
Yeah, kama kawaida.
Manze, ladies and gentlemen, and this is Urban News.
And this is Urban News.
This is PPP TV, and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News.
Of course, the good name ni Lucy Ogunde.
Ladies and gentlemen,
Tunakuletea news moto moto over the weekend.
what's up, party people? My name is Eugine Micah,
While my good name is Lucy Ogunde.
and of course, we are the host of your
Hello? Hello? Hello?
Welcome back, ladies and gentlemen. Well, as we mentioned earlier, manze, leo tunakufanyia breakdown before tukuletee guest, manze. Let's start with this story, man. Of course, unajua on the 4th of this month kulikuwa na burial bigi sana Kenya. Burial of the one and only Albert Ojwang. Basically, if you did not know Albert Ojwang, Albert Ojwang alikuwa one of the bloggers. At the same time, he was a teacher, man, mwenye alikuwa arrested na akadai kwa prison cells. I mean, si ndio? Ni prison cells ama kwa cell?
Yeah, kwa sale.
Manze, hii ndio story ya babake alikuwa anaisema.
Kijana wangu ni kijana mmoja, hakuna hata msichana kando yake. Nimemsomesha kwa tabu kwa miaka yote hiyo, around 20 years ambayo nimekaa pwani, eneo la Malindi, kwa ajili ya jaribu kustawisha maendeleo ya boma langu kupitia kwa huyo kijana, nikifanya uwekezaji kwa ajili ya kumsomesha huyo kijana. So matokeo ni kuuawa. Naweza niseme hivi kwa sababu alitoka nyumbani akiwa mzima, lakini sasa nimeenda kuonyeshwa mwili, yote namwachia Mwenyezi Mungu.
Now, there was a burial that was done, manze. Na hii burial ilikuwa bigi. Ladies and gentlemen, leo tunakubreakia down before the burial, during the burial, and after the burial, before tukulete guest. Let's start with this. So there was a requiem mass. Basically ni mass ya kucelebrate tu msee, maombi inafanyika nini nini, yenye ilifanyika in Nairobi before the remains of the one and only Albert Ojwang ilipelekwa huko Ushago. And these were the scenes.
Is well with my soul.
His last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. But he has always told me to be courageous. So I just want to stand strong for the sake of our son.
Now, on that day, thousands of youths, thousands of students, man, wasema hundreds, but these were thousands, wali march 3 kilometers, nearly 3 kilometers, wakising dirges ama wakising wimbo kwa hiyo story nzima towards Mawego police post.
Yeah.
Na hivi ndio kulikuwa.
The convoy carrying his body was stopped.
Angry and grieving youth, overcome with emotion and fury, refused to let the hearse pass. Even the desperate pleas of his father fell on deaf ears. The crowd will not be silenced. The youth lifted Ojwang's casket and carried it on their shoulders, chanting for justice.
Which ilikuwa poa ku show support at that time, ilikuwa so important kwa familia kwa sababu wao wakonga wana expect like kitu kama hiyo inaweza kuja, unaona, but ili happen tu, na pia walishukuru kwa hiyo process until hapo hivyo mbele tutaongelelea hapo hivyo mbele.
Yeah, man. Yeah, man. Manze.
The direction to his home abruptly changed. They demanded that the body be taken not to the family home, but to the Mawego police station.
I mean, wanaenda kufanya nini basically? Ndio swali unaweza kuwa unajiuliza. Basically, this is the first police station yenye Albert Ojwang alionekana na mzazi wake akikuwa alive. The last part yenye alionekana akikuwa alive was Mawego Police Station. Na and of course wakati walifika pale, stories zikakuwa nyingi, wakasema sasa mnasemekana mlimaliza umse. Hivyo ndio walikuwa wanasema, ukisikia kwa hii video.
The place Albert Ojwang was last held before his controversial death in Nairobi's Central Police Station. At Mawego Police Station, fury reached its peak. The station was set ablaze, its signage torn down, offices vandalized, security barricades dismantled, officers rushing to save what they could from total ruin. In the chaos, the media became a target. Plans to hold a public viewing at Nyawango Primary School were abruptly cancelled. Instead, the body was escorted directly to the family homestead.
So tumekuonyesha picha ya vile kulikuwa kunaendelea. Lakini acha turudi kwa baba Albert Ojwang. Alikuwa anasemaje about hii story nzima? Check it out.
Pole mzee.
Mnamuua huyu mama naye hawezi, na mmemzuia hapa
Hmm? Vijana wanataka mwende station kwanza.
station. Sasa tunaenda na tumetoka mbali, stations nyingi tumepita, tumeongea yale tunayoweza, hakuna kitu tutaweza kusaidia katika station.
Yeah.
Muhimu ni kuona ule mwili, tumwachie Mungu mambo mengine.
Ilikuwa totally different.
Yeah.
In Luos we don't do that. Like hiyo ikifika time ya burial, kuna konga na mass imetengenezwa hiyo, like tuseme eulogy, hiyo hufuatwa, like everything mass imeandikwa nini, wimbo, kuna process inafuatiliwa kidogo kidogo, but hujaiona kitu kama hiyo imefanyika, like mwili imechukuliwa iende huko, itoke huko, ikuje huku.
Ito program, yeah.
This time round ni kama a leader.
But some people thought that Albert Ojwang's burial would follow the normal Luo funeral syllabus ya choir, speeches, eulogy, kuchamo chapat na kuenda home, lakini wapi? Plot twisted like a Nigerian movie to the suit-wearing Luos shouting that we are in government with their chest louder than a generator. Relax. This wasn't about tribes or positions. This was about one Kenyan, Albert Ojwang, who was tortured and killed by the same police meant to protect him. Let's stop dancing around the truth. Police brutality is the real enemy. Tribalism is expired. Let's be in both one. Uwinja maber.
Ladies and gentlemen, that is the last part. Yeah, the day before the burial, manze. DJ, toka mandani.
See?
On the day of the burial, ladies and gentlemen, the ceremony ilianza na mbwembwe.
We, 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 we.
Basi, mabasi, mabasi, mabasi zimetoka from nowhere. Check out this video.
Kijiji mzima ilishangaa
Walishangaa. Watu wanajiuliza, kwani huyu Albert Ojwang alikuwa nani?
alikuwa nani?
Who was this person?
He was just a teacher, a blogger.
He was just a teacher, a blogger. Lakini mbona tumbili akuje first and foremost na punda kwa mazishi?
Wataongea wote, lakini nitapatia wawili waongee kwa niaba yao.
That same day, manze, we noticed a few politicians will arrive at that event. We had the one and only Gladys Wanga, who is the governor of Homa Bay County.
We want to tell you, hawa ndio comrades. Comrades, nyinyi ndio mlichoma police station. Comrades, nyinyi ndio mlichoma police station.
Ali make sure that hiyo kitu imerun vizuri sana. Shout out to that lady, man.
Kabisa. Women power. Mali mwanamke yako naye. Wewe jua tu kila kitu No, wait.
Check Lucy. No, si story ya wanawake na wanaume.
Wait. Si story ya wanawake ama wanaume.
Ni story ya Wakenya, Lucy.
Okay, ni story ya Wakenya.
Guess who arrived?
Eriko.
Hapana.
Ay, Babu.
Babu Owino. We! Now, let me tell you, this is why tunaongelea story nzima because at some point wakati hiyo burial ilikuwa inaendelea, actually the ceremony wakati ilikuwa inaendelea, at some point in it, unajua nini? Governor Wanga alikuwa amesimama kwa stage ana address watu. Do you know what happened? Wasee au my comrades walikuwa pale wanasema tunataka Babu, Babu, Babu. Ilibidi Babu Owino akuje ongee for 1 minute, arudi akae chini, ndio kila kitu settle.
Yeah.
Check out this video.
Aya, Comrade Ria, Comrade Ra, Comrade Stephen, Comrade Tialala. In the comradeship constitution, there are three rules. Rule number one, a comrade is always right. Rule number two, a comrade is never wrong. Rule number three, if rule number two fails to apply, refer to rule number one. Kwa hivyo, venye polisi walisema ya kwamba Albert Ojwang aligonga kichwa kwa ukuta ya cell, hata police station yao ilijichoma. Asanteni.
Tuliona coffin ya the one only Albert Ojwang ilikuwa imedrepiwa ama imefungwa na kitambaa ya kwanza ya the smallest team in the world, Manchester United.
The biggest team.
The smallest, the smallest and the weirdest team in the world, Manchester United.
Bro, that's the biggest team.
And I don't know why you should use such a flag on such a good comrade.
Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Unajua, alafu another thing tulinote at that event ni kwamba there was no presence of the police, na kama kulikuwa, walikuwa wamevaa masuti basically. And you know the reason why? Personally, I think is because Albert Ojwang alidie kwa cells yeah, of the police, manze.
Yeah, in the hands of nini, the police, yeah.
So the police pia tena they had to keep wenyewe wakuwe secured, their own security, they had to keep a distance kiasi, maybe wangekaa mtu manze.
Na unaona vitu zilienda poa, kukuwa na kupigana nini.
Lucy, kulikuwa na kupigana.
Wait. Wachana na hiyo, kukuwa ni ile kupigana ile ingine, ni sawa.
Gani ile?
Vitu zilikuwa zinaenda vizuri kwa sababu hawa so walikuwa wanajua after this ni this, after this ni this.
Gani hiyo?
Msitusumbue, mkitusumbua ndio hiyo nini na kam hiyo commotion. Yeah.
Manze, noma sana. Ladies and gentlemen, that is the end of During the Burial. DJ, weka montage. Albert Ojwang was born on the 7th of July and he died on the 7th of June. So 7th of July itakuwa ina mark 1 month after his death.
Na pia ina mark the day he was born.
Yes. Yes.
Haya, iko hivi vijana, leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 na leo ndo ni birthday ya Albert Ojwang. Vijana power! Happy birthday to you.
There's a comrade mwenye alipanda stage, he looks like a student leader, and he said something about Saba Saba. Check it out.
We are not going to rest. What you saw in Nairobi, we are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Saba Saba here. We will do Saba Saba for Albert Ojwang.
Unajua death ya Albert Ojwang imefanyika, a lot of Kenyans have died, manze. Politicians, this is not the time to lie. This is the time to come up with some good lies as a convinced Gen Zs.
Ama wakam clean.
If you can get one.
Ama wakam clean.
What, I mean, if you can get a good lie, kuja nayo. If you can.
If you can.
Yes.
Ama ukam clean kwa sababu sahi politician Nadia na Dedi unasikia msee anasema alikuwa kwa side gani?
Alikuwa kwa side gani?
Yeah.
Lucy for governor. Lucy for governor, Urban News County 048.
Here I come.
Ladies and gentlemen, in a few minutes na come in na guest manze, but before guest ulete shout outs kidogo, si ndio?
Yeah.
Wase wajue tunagotea nani na nani. But for now, wacha twende hivi.
Nani na nani kwanza? Hivi tunakaa.
Tunakam. It's time for shout outs, ladies and gentlemen. Manze, wacha tuanze na the one and only Valentine's Vihenda. Shout out to you. Quinta Fair anasema tumacho kama twade wewe wewe. And then kuna Vat anasema shout out to me Eugene in the next show. I'm Vat kutoka 035. You guys mko best manze. Alafu kuna the one and only Snooker Benjoka. Kuna Saida anasema ni msanii fulani hapa. And then Nyamira Mboga anasema Alvin from Nyamira, big up my G Ujo. Na say hello to Lucy.
Nimepokea salamu.
Tuendelee Lucy, bye. On your side.
Okay, on my side niko na Young Angel, niko na Precious Lucy, niko na Young Cartel, Fabian Kadusko, Triza Nelson, Benta Odhiambo.
Yeah, man. Ehe. Ehe.
Ni vile mko wengi so kubali tu tuende hivi ndio wasee wote, yeah, msiseme niliwaacha.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Niko na JB Linans, niko na Nifabi, niko na Alan AJ, Chau Madawa, Fazul Kigan, Kelly Boy Jr, Clean Davis na Derek Mon.
Mwanze tunaendelea kutuma shout outs, ingia kwa social zetu on Facebook Eugine Micah, and then Instagram the same same thing manze, endelea kutuma.
Lucy Ogunde.
Darklight anasema utapeana shout out yangu pale Urban News. Hi Eugine Micah, it's Darklight here. Shout out to you. And then kuna Maloside anasema Maloside here, love your show. Shout out to you. And then kuna nani mwingine? Wacha ni hapa naenda mbio tu. Kuna Floaty, Skylark LeBron 10, Gabriel Pablo anasema shout out my guy. Alafu Ezi Kozi anasema aki leo ni bashi yangu, that was 4 days ago. So sorry manze. Happy birthday Ezi Kozi.
Happy birthday.
And then kuna Tali, shout out to you. Lucy.
Okay, wacha nisonge na ni Latifa Mtukutu, niko na Coco Daffy, Smiley Maish, Bride Davis, Matt Raphael, Kelly, Kyle Icon, sorry, Lauren Brianna, Godi Gidi, Ben Da Prince, I mean, na Ian Chir.
Manze, kuna boys fulani hapa man, sitaki kumtaja jina, anasema niko best, umenitupa nowadays, mashout out unipeangi manze, shout out to you my G. Bana, unajijua last year tumekupost hapa na mapictures mob sana. But it is what it is.
Mingi sana. Kwanza unafaa utulie. Unafaa utulie sahi.
Atulipe, hata tulipe.
Unafaa utulie sahi.
Ladies and gentlemen, that is it for shout outs. Kumbuka, ingia Facebook sahi ama Instagram, tafuta Eugine Micah.
Ama Lucy Ogunde.
Manze, wacha twende hivi.
Hivi tunakam.
Yeso. This is Triple P TV and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News.
Of course, the good name ni Lucy Ogunde.
Ladies and gentlemen,
Tunakuletea news moto moto over the weekend.
what's up party people? My name is Eugine Micah.
While my good name is Lucy Ogunde.
And of course, we are the host of your
Hello? Hello? Hello?
Welcome back. Ladies and gentlemen, today's guest is a very unique character manze. Tumekuwa tukileta musicians, actors, ni nini manze. But leo tunakuletea a very unique person. Actually, this is the first time tumeenda hadi kaunti yao ku explore this kind of people, man. Unajua nisema this kind of people, we're talking about Kenyans ni nini, lakini nataka ukae pale chini tusikize story yake manze. Yvonne, sasa kufiri manze, kindly introduce yourself, tuambie wewe ni nani, What do you do?
Yes, poa sana. Yeah.
Ni nini hizo zote? Na tuambie ni nini iko kwa shingo yako.
Saseni, I'm Yvonne Ngendo, Queen of the Runway Kajiado Talent Awards 2025-2026. Nimekuwa model since 2020 and here I am now.
Finally, manze, how has it been tangu crowniwe Queen of the Runway 2025?
Yes. It's been nice, it's been nice. Hadi watu kwa contact list wamenichange.
Ah.
Queen of the Runway.
Ati
Kama mtu alikuwa amenisave Yvonne amerub.
na nimefeel kama nitauliza hii ex wako sasa analia ama
Queen of the Runway. Anasikia amelose. Pale anasikia vibaya.
ambia ex wako kitu.
Ali lose queen, ajui jo.
Sawa, man. So what projects are you engaged in? Because najuaga models most of the time, if we have like a model amekuja on set, tukianza kubongalia nasikia, oh, ni sahii tunasaidia stories za children's home, oh, mara sijui I'm distributing pads, books, ni nini manze. So what projects have you been engaged in of late?
At the moment, I'm training models at Incompany Awards 2025-2026.
Oh.
Yes. And I'm also rehearsing for the next Kajiado Talent Awards.
Wow. So una aim nini kwa hiyo the next Kajiado Talent Awards?
Mrs. Kajiado.
Sawa mzee, all the best. Talk to that kid. Mwambie, I mean, mwenye anatamani kuwa place umekuwa. Ametamani kuwa queen of the runway. Anatamani kuwa mrembo. Mwambie something.
Actually, tukianza kuongea na kids, tunafaa kuongeza parents.
Yeah. Yeah.
Mi nakanga hivi na imagine mamangu angeanza kuni mentor like from kitambo, ningekuwa far sana.
Yeah.
So parents, kama unaona mtoto wako ako na talent, unafaa kumsupport kabisa. Na kukua queen of the runway, imagine naanzanga tu na normal, unaanza hata ukiosha vyombo unavaa heels, pole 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 pole, unatembea unatembea unatembea, unaangalia YouTube. That's it, you're perfect. You practice, practice. Yani practice makes perfect every day, consistency. Yes.
And I make everything perfect, manze.
Yeah.
So you've been doing this for almost 5 years, sai.
Yes.
Hey, manze, since high school. High school ulikuwa title gani?
High school actually ilikuwa tunafanya for fun. Sikuwa serious nayo.
Hukuwahi pewa title high school? Ai, haukuwa na hiyo.
Nilikuwa natembea but sikuwa na confidence. EM Africa has done a good job.
Sasa unaweza describe kama nani wewe mwenyewe apart from the titles na nini? Who are you? Like ni which side of you yenye watu huoni? For example, mimi I know I'm a very handsome person. I'm a very talkative person. I like cracking jokes and stuff, and at the same time, I can describe myself as a, what is it? Kuna, oh, extrovert, not extrovert, ambivert. Ambivert. Manze.
Yeah.
Are you extroverted? Are you introverted? Oh, ambivert, for sure.
Ambivert. Yeah. Yes.
So sahi vile tuko very open with me, kuna ka energy fulani na feel ama
Na feel. Kama una energy, siko hapo walai.
apart from your story ya Miss Kajiado ni nini? What's next?
Nataka kuwa, I want to be a brand model for a big company like Nivea. Yes, a very big company. Yani nikuwe tu kwa billboard hapo tao.
Yeah. Sasa hiyo ndio itakuwa satisfaction yako peke yake.
That is my only satisfaction. Yes.
Manze, sasa thank you so much for coming. Ladies and gentlemen, tuko na message from the one and only Julie Willy. Alisema atasema kitu but Lucy leo haepi. Unaona? Every interview umeona Lucy akislip away, slip away manze, she's coming in with another model manze, tutakuwa najua story yake. But for now, mantra ni moja. Yes sir.
Yes, Zaski.
Yes sir. Po po po.
Yo guys, my people, it's your boy, favorite boy, Julie Willy Mwanakochi. As you know, I'm the hype man, hype nation, hype boy. Na pia kwa wale wasee wananiitanga Simba pia nashukuru. I'm a gospel artist, a minister, a father, and Pia sitasahau hii, a project manager and president of the Kajiado Talent Awards and Mr. and Mrs. Kajiado. So najua hapo nyuma kwa watu wanauliza, Willy ni father? Yes, I'm a father 'cause niko na Kajiado Talent Awards na niko na Mr. and Mrs. Kajiado, which I'm running them as a president, as pia we have a lot of youths and kids from that project. So roughly briefly about me, as I said earlier, I'm an artist. Being an artist, that is a calling. I can't say it's a career, it's a calling. I've been an artist for the longest, I think 10 years right now. I have a lot of music that I've done, projects that I've done. Like the latest song tumefanya maybe ni Aje, na Aje imeweza kumove wasee wengi. What else? I love football. I was once a footballer. Yeah, I was once a footballer. Ball ikakataa kidogo. Nikaamua kufanya mziki. I love fashion. I love my hood. That is G-Town, Korogocho. I've been in the game, I've been like 3 years in the event organizing section with Kajiado Talent Awards. It has not been easy, but through the years imekuwa tu poa kidogo. To Kajiado, to wase wote wa Kitengela, Syokimau, Ngong, Rongai, Kajiado ndani, Loitoktok, Samburu, all these people ni empower through art, which we have Kajiado Talent Awards yenye inabeba artists, models, comedians, dancers, and junior talent activities. From sahii mnajua a lot of schools wako na CBC things, so that najaribu ku bring the kids together so at least we get one thing yenye itawa motivate to grow. And then my initiative, it has really empowered. For example, we have the Mr. and Mrs. Kajiado, and we have Queen of the Runway, we have Teen Model of the Year, we have Youth Model of the Year, na pia we have uprising brand models and models, brand models that now are working with some few companies in Kitengela and Nairobi.
Hi everyone, my name is Phoebe Nasirian. I am a model from the Kajiado Talent Awards under the Kajiado Talents Agency. And I am so happy to be here. I am so proud of myself, seeing myself here. I can say it's an achievement. I am a student at the Maseno University, the great Maseno University, and I am doing accounting. You can also call me an accountant. Kajiado Talent Awards hosts events annually, more or it's either maybe more events, more than one events annually just to promote talents. We had the Mr. and Miss Kajiado event, which was last. We have the upcoming Enkapune Awards. I am so proud to mention myself as one of the nominees under the Miss Enkapune categories. We are inviting all the youths out there on 2nd August. Come celebrate with us. Come promote talents with us.
Huyo amekuwa Eugine kama kawaida, unajua vile ubonga hakitry tu kuniletea maneno but Lucy Ogunde right here, na nimekuja na model wangu pia, vile unaona ni mrembo, na tunataka kujua all about her. Sasa tuambie all about youth model.
Poa. I'm Irene Wahu from Kajiado Talent Award, Youth Model 2025 to 2026. Yeah.
Oh, that's you.
Yeah.
Awesome. Congratulations for that. And which year ulianza hizi mambo na modeling?
This year.
This year.
Yeah.
Less than 5 months, naweza sema hivyo.
Yeah.
No? Then ukakuwa nini the top.
Yeah.
Oh, that's awesome. So far, just a easy question for you. In the world, ukitravel, ni which country unaweza taka kwenda kutravel? Kumodel, utravel uende kumodel.
The country I would like. If
Yeah.
For my opinion, I would say German.
Yeah. Germany. Why Germany?
Yeah. It's a nice country. The fun.
Oh, because it's a nice country.
The people there are nice. And I've done mostly research about German, and that's the only country I would love to travel to.
Unaweza vaa outfit gani Germany? Because it's your favorite sasa, umeshatuambia it's your favorite, na hiyo ndio unaweza taka kwenda kumodel. Which outfit?
Dinner.
Wewe, what Watu wa jina. Aha, watu wa jina. On heels, cute dress, refu ama fupi?
Yeah. Refu, Yeah.
Refu. Okay. So, what inspired you kuingia kwa hii modeling?
I saw the Kajiado Talent Award and I was really interested in joining it. So I applied. I just wanted to explore new things and I saw modeling and I gave it a try. Yeah.
Umesikia hiyo? Sema amepita kwa TV, but that's so nice, Irene.
This is PPP TV and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News.
Of course, the good name ni Lucy Ogunde.
Ladies and gentlemen,
Tunakuletea news moto moto over the weekend.
what's up, party people? My name is Eugine Micah.
While my good name is Lucy Ogunde.
And of course, we are the host of your
Hello? Hello?